Napokea kwa jina la Bwana. Heri ya mwaka mpya ndugu yangu. Tumevuka mwaka 2022, tuko sasa 2023, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa na Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka na tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Tumepata heshima kubwa sana mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Kabla sijakuombea nitangulie kusema tu kwamba uinamishe kichwa chako na ufunike macho yako nikuombee. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, niko mbele zako kushukuru kwa ajili ya asubuhi ya baraka na siku ya baraka na mwezi wa baraka tunapoanza mwaka mpya 2023. Umetuvusha, umetutoa mbali, tumefikia hapa tulipo pamoja na mtazamaji wangu. Hakuna mwingine anayeweza kupokea hizo sifa na shukurani na utukufu, ni wewe Bwana uliyetuwezesha kufikia hapo tulipofika. Na mimi nasema asante. Tunapokwenda kukusikiliza sasa kupitia kinywa changu, Roho Mtakatifu, mwalimu mwema utufundishaye tupate faida, naomba useme nasi, sema na mtazamaji wangu huyu apate faida. Amesubirisha ibada kubwa huko kanisani kwake, ameona akusikilize wewe kwanza kupitia kinywa changu. Sema nasi, maana tuko tayari wakati huko kusikiliza. Na keti katika uwepo wako, watu wote wameketi katika uwepo wako. Sema nasi Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Nasema tena heri ya mwaka mpya. Ni kushukuru kuchagua kuendelea kuwepo Star TV kusikiliza ibada hii nzuri, ibada ya kwanza kabisa ya mwaka 2023. Na mimi nakwenda kuongelea kuhusu ufalme wa mbinguni au uzima wa milele. Ukisikia mtu anasema uzima wa milele, maana yake anatamka ufalme wa mbinguni. Maana yake anatamka peponi kama watu walivyozoea kuita. Ni mahali ambapo Bwana anaishi na watu wote tunatamani kuishi naye milele, na ndio maana tunafanya mambo mengi mengi, tunajitahidi kufanya mambo mazuri mazuri. Sijamhukumu mtu yoyote, watu mnajitahidi, watu tunajitahidi, lakini kinachotakiwa kwako ni maelekezo tu. Maelekezo, kukupongeza pale ulipofanya vizuri, pale unapofanya vibaya unisikilize mimi mtumishi wa Mungu mbele yako nimechaguliwa leo niseme na wewe, yasikilize maonyo ya Bwana. Mahali pengine utakuta jambo jipya kabisa hujawahi kusikia, jifunze jambo hapo. Kwa hiyo naomba utulivu, naomba usikivu, tutumie muda huu vizuri kabla hatujaenda kwenye ibada makanisani kwetu. Ufalme wa mbinguni au uzima wa milele, niseme tu kwamba kabla sijakupa andiko nikwambie kabisa kwamba maisha ya milele yapo. Maisha ya milele yapo. Ina maana kama maisha ya milele yapo, yapo maisha ya muda pia. Haya maisha tulionayo leo mimi na wewe ni ya muda tu, muda kitambo tu. Tunasafiri, tunapita kama watu wanavyosema sisi ni wasafiri na wapitaji. Ni kweli. Hapa hatuna makao ya kudumu. Makao yetu yako mbinguni na kila mmoja anatamani kwenda kuishi pamoja na Baba milele. Ndio maana ikaitwa uzima wa milele, kwa maana ya kwamba uzima tulionao ni wa muda tu. Hata kama maisha ni mazuri namna gani, hata kama mambo yamenyoka vizuri namna gani, hata kama unajicheki kwenye kioo unaona kabisa hali sio mbaya, unakwenda benki ukiomba balance yenyewe ukipewa, wengine unashindwa kumaliza hizi sufuri kuzitambua kama ndio inaitwa bilioni au trilioni. Na mimi na uzee wangu huu najua mwisho hapo trilioni. Sasa baada ya trilioni sijui kinachoendelea. Lakini kuna watu wanacheki balance anakuta iko hivyo, lakini bado namwambia kwamba hayo ni maisha ya muda tu. Huo ni uzima wa muda tu. Bado kuna kutafuta maisha ya milele ambayo kila mtu anaandaa mwenyewe akiwa mzima. Nitakuja kufafanua hayo maisha ya muda tunayo, kila mtu tunaishi tunavyoona, lakini tukiyatumia vizuri hayo maisha ya muda tuliyopewa, tunakuwa tunajiandalia wenyewe hayo maisha mazuri ambayo yanaitwa uzima wa milele au ufalme wa mbinguni. Maisha ambayo mtu aliishi kwa kujinyima, mtu aliishi kwa kujikana mwenyewe. Kwa hiyo kwa utangulizi huo umekwisha gundua kwamba maisha ya milele yapo, na yapo katika namna mbili wala sio tatu. Mbili tu. Kuna uzima wa milele au ufalme wa mbinguni au peponi watu walivyozoea kuita, lakini kuna jehanamu ya milele pia. Jehanamu ya milele ipo. Na hizo aina mbili za maisha mtu anachagua mwenyewe akiwa mzima. Sasa tunapoanza mwaka, mimi naomba nikufundishe hayo mambo yajue, ili ujikite katika kutafuta vigezo vya kuingia katika ufalme wa mbinguni au uzima wa milele. Vigezo hivyo ukishavijua ukajikita hapo, unaandaa mwenyewe. Kila mtu anaandaa akiwa mzima hivi, katika elimu yake kubwa, katika utajiri wake, katika fahari yake, katika heshima yake hapa juu ya uso wa dunia. Anaitwa mheshimiwa, mheshimiwa. Hivi vyeo tunapewa hapa hapa, tunapeana utukufu sisi kwa sisi hapa. Lakini mbinguni hakuna mbingu za waheshimiwa, hakuna mbingu za matajiri, hakuna mbingu za wasomi. Lakini ni msomi aliyeokoka, ni tajiri aliyemjua Mungu, ni mheshimiwa anayemjua Mungu, aliyechagua kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu akiwa mzima katika fahari yake yote. Na hii mtu anachagua mwenyewe. Na muda ungetosha ningekutajia hata watu waliotutangulia, watu maarufu kabisa, lakini walichagua kuyaishi hayo maisha. Kwa hiyo hata baadaye mtaniuliza maswali, hakuna atakayeniuliza hilo swali, inawezekanaje mchungaji? Inawezekana, sisi ni wanadamu, inawezekana kweli baba mchungaji? Inawezekana. Mimi nakwambia inawezekana, kwa sababu hata hao walioyaishi hayo maisha hawakuwa malaika kabisa. Hawakuwa malaika. Nikutajie mmoja wapo ni Ibrahim, nikutajie mwingine Ayubu, na wengine wengi wengi wanadamu kama sisi, wakajinyima, wakajikana wenyewe, lakini wakitafuta uso wa Mungu wakiwa duniani. Na ukisoma Zaburi 16 ule mstari wa 3, anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, tena ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo wapo duniani watakatifu walioko duniani, waliojinyima mambo ya dunia hii. Sio kwa sababu hawana hela ndio hawalewi, sio kwa sababu wanaogopa ukimwi ndio wameogopa uzinzi. Uzinzi upo, ulevi upo, lakini fedha watu wanayo, lakini wanajikana wenyewe, wanajinyima, wanajiachisha dunia. Unajua dunia hii tunafanya kujiachisha. Kama mtoto anavyoachishwa titi la mama yake asije akaharibika. Hakuna mtoto anayenyonya zaidi ya miaka 2. Kama mtoto atanyonya zaidi ya miaka 2, kinachofuatia hapo ni utaira fulani. Mtoto anakuwa yupo yupo, lakini haeleweki eleweki kwa sababu alidekezwa dekezwa akanyonya mpaka miaka 3, 4, wengine 5. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, niache tu nimnyonyeshe, huyu ndio gwaraga wangu, huyu ndio kitinda mimba wangu baba. Sitegemei kunyonyesha tena mchungaji, niachie tu anyonye. Ananyonya, anavuta, lakini hakuna chochote. Lakini ili mradi na yeye mindset yake ameiseti kwamba ninanyonya, basi na akili inalala moja kwa moja. Ndio maana mtoto ataka asitake, weka pilipili mama, weka vyovyote, katisha, hakuna kunyonya baada ya miaka 2. Tena wengine wanakatisha hata kabla ya hapo. Lakini mimi nasema kiafya nadhani miaka 2 inatosha kabisa, mtoto ameshakuwa na afya yake. Lakini kujinyima, hii dunia tunajinyima wenyewe. Kumbuka nimetangulia kuongea mambo yote haya, sijasoma andiko, lakini nitaka nikwambie kazi kubwa ulionayo mwaka huu. Kumbuka mimi nakupa salamu ya mwaka mpya. Salamu ya mwaka mpya inakuja kwa hilo neno au hilo somo, uzima wa milele. Kwa sababu tunataabikia huo sisi sote. Hata mimi hapa nimeamka mapema, nimekuja hapa kukuhudumia. Ninachotaabikia, najipendekeza kwa Mungu, yamkini hii itanitengenezea kitu kwenye sehemu yangu ya uzima wa milele, kwamba nimeongea na mamilioni ya watu, nimewarejesha kwa Bwana.
Nimewatoa kwenye jehanamu, nimewaepusha na jehanamu. Watu wengi mamilioni mnanitazama, mnanifurahia, yachukue haya. Kubaki kuishi mpaka leo mimi na wewe ni kwa neema ya Mungu. Mahali pengine akasema ni kwa rehema za Bwana wala hamwangamii. Kwa rehema za Bwana, kwa huruma za Bwana. Hatujampa kitu chochote kwanza eti tuweze kuishi. Hatujampa kitu chochote, na Mungu hashauriwi, Mungu hapokei rushwa. Mungu ametuacha kwa makusudi yake mema mazuri. Amesema mahali pengine, sipendi wala sitaki mtu yeyote apotee. Sitaki kabisa. Wala afurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Maandiko yako mengi, muda ungeniruhusu nitayasoma yote hayo. Lakini Mungu anapenda sisi sote tuingie katika uzima wa milele, tuingie katika ufalme wa mbinguni. Huwezi kuishi unavyotaka wakati umepewa nafasi kama hii unanisikiliza, na mimi sio mtu wa kwanza kusema na wewe. Watumishi wa Mungu wengi wamekwisha sema na wewe, lakini wewe usikii lolote, usikii la mtu. Lakini mimi nakwambia hauwezi kuishi unavyotaka maisha yako yote, na utajiri wako na elimu yako na uheshimiwa wako, labda umepata nafasi kubwa katika jamii, unaishi unavyotaka. Watu wengine wanasubiri siku ya kifo chake au siku ya mazishi yake, anajua kwa vyovyote nitazikwa kwa ibada, kwa vyovyote. Kwa hiyo kiongozi ataomba, ataomba kwenye kaburi langu, ataomba, atahitimisha na neno zuri la kusema, naomba Baba au Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Siku hizi watu wameboresha, wanasema Mungu amweke mahali panapostahili, anapostahili. Sio peponi, anapostahili. Kama ni jehanamu ni haki yake aende. Kama ni uzima wa milele ni peponi, ni haki yake aende. Lakini hiyo sasa watu wameshtuka kwamba hilo neno tunalosemaga makaburini, mimi namshukuru Mungu sisemagi hilo neno kwa sababu ni unafiki. Napomwambia kwamba Mungu amweke mahali pema peponi, aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu, wakati alikuwa na nafasi kubwa sana ya kutengeneza maisha yake na Mungu, lakini hakutaka. Sio kwamba bahati mbaya, makusudi kabisa. Neno zuri kama hili hataki kusikiliza. Hata saa nyingine tunaonana uso kwa uso, hataki kusikiliza. Mwingine anasema wala usiniombe mchungaji, usihangaike na mimi, acha kabisa, labda kama una kazi za kufanya, lakini mimi nataka nikusaidie. Sasa watu wa namna hiyo, eti leo afe katika uzinzi, afe katika ulevi wake, afe katika uchawi wake, afe katika mambo yake ya hovyo hovyo, alafu mimi ni mshawishi Mungu kwa neno fupi, Baba, naomba uiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Mungu angekuwa ananijibu angesema hivi, wewe Mutashi, huyu mtu unamjua, unamsikia tu. Nilimfungulia milango akatajirika, nikuonyeshe maisha yake aliyoishi. Sadaka anazotoa nitakuonyesha. Zaka hajawahi kutoa. Kanisani anakwenda siku za Krismasi na mwaka mpya kama hivi na Pasaka. Msikitini anaenda siku za Eid el-Fitri na Eid el-Hajj. Basi huyu mtu hajui msikiti, huyu mtu hajui kanisa. Leo hii Mutashi daktari unaniambia nimweke mahali pema peponi. Kwa vipi? Kwa sifa gani? Kwa vipi? Kama ingekuwa tunahojiana na Mungu. Lakini mimi nachojua mambo hayo yako katika uwezo na mamlaka yake Mungu, maana maisha yetu yako wazi mbele zake, hakuna kilichositirika, hakuna kilichojificha. Maisha yetu yako wazi na utupu mbele za Bwana. Hata hayo mambo sijui kama muda utanitosheleza niongelee kidogo kuhusu dhambi za siri. Hata watu wangejificha wakafanya mambo yao kwa siri kabisa. Anasema nani anayeniona? Labda ni mume wa mtu. Anasema mke wangu hanioni. Labda ni mke wa mtu. Anasema mume wangu hanioni. Labda ni binti. Anasema mama hanioni. Labda ni kijana. Anasema headmaster hanioni. Ni kweli, lakini Mungu utamficha nini? Mungu utamficha nini? Lakini muda sijui kama utatosha nisome na hayo, lakini nimetangulia kuyasema hayo yote. Ndugu yangu naye nitazama, mtazamaji mwenzangu, nakupenda sana. Nasema polepole ili usipoteze point hata moja, alafu nataka upate faida kwamba Nafasi uliopewa kuendelea kuishi na kuona mwaka mpya 2023, rekebisha mambo yote ya nyuma, achana nayo. Hayo uliyoyafanya 2022 na miaka yote ya nyuma, naomba usiyatafakari tena, usiyakumbuke tena. Anza na upya wa uzima, anza kwa kutubu mbele za Mungu akusamehe. Mahali pengine ile Matendo 17:30, 17:30 Matendo ya Mitume, narudia rudia ili uandike, najua tuko darasani, tuko ibadani. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 anasema siku zile za ujinga au zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni au haoni, lakini tangu sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kumbuka hajasema anawaagiza Wakristo wote, anawaagiza watu wote mnaonitazama, mnaonisikia, watu wa imani zote, watu wa itikadi zote za kisiasa, watu wa makabila yote, watu wa mataifa yote. Hata kama hujui Kiswahili watakutafsiria. Anaongea na wewe. Mambo ya kale achana nayo, wala usiyatafakari tena, lakini anachotaka ni wewe utubu kuanzia leo, uanze safari ya kuandaa maisha ya uzima wa milele. Sasa nisome andiko uone kwamba hiki ninachokisema, kuna watu wanaojihesabia haki kabisa kwamba mimi mchungaji Mutashi, hayo nayo yasema mimi nakushukuru, lakini mimi niko vizuri kwa sababu sikosi ibada hata siku moja. Wewe umesema watu hawaendi msikitini, watu hawaendi kanisani, lakini mimi mzee Mutashi, Dr. Jacob Mutashi mchungaji, na kuhakikishia kabisa mimi sijawahi kukosa kanisani kwangu ibada yoyote. Muulize hata mchungaji, muulize padri, muulize katekista, muulize mwinjilisti, waulize mashemasi, na hata nikimaliza ibada lazima wote niwasalimie. Haya, mimi unavyoniona hapa mchungaji umesema ni sawa, lakini muulize imamu wa msikiti ninaposwali mimi pale, sijawahi kukosa msikitini hata siku moja. Sijawahi kutoa zaka, sijawahi kutoa sadaka. Hata mimi natembelea wajane. Sasa mzee, hayo wasaidie wengine, lakini mimi niko vizuri. Na mimi nataka nikupe maandiko hapa. Unaweza ukawa unajihesabia haki hivyo, lakini sivyo Mungu anavyokuona. Unahitaji kujifunza mambo mapya, unahitaji kuamshwa nia yako ya ndani, unahitaji kukumbushwa hapa na pale, unahitaji kuelekezwa. Ili andiko hapa utathibitisha hiki ninachokuambia sasa hivi kwamba Mungu ndiye mwamuzi, sio mimi wala sio wewe. Mathayo sura ya 7, nikusomee ule mstari wa 21 mpaka wa 23. Kwa wale wanaojikinai wenyewe, wanajiamini, wanapiga na vifua. Mimi hapa mzee, labda useme na wengine, lakini sio mimi. Mimi niko vizuri kabisa mzee, mambo yako sawa. Usinione nimelewa hivi. Hii ni hali ya hewa tu. Lakini mbingu ni zangu. Hakuna mbingu za walevi mtumishi. Hakuna mbingu za wazinzi. Maana mwingine anasema mimi bwana mambo ya sio wanawake sio nini, mimi nako kamoja tu. Kusudi kama mama akinikorofisha napumzikia hapo. Hata kamoja mchungaji kana ubaya gani yako? Alafu sio kamke kamtu, kako free tu. Mimi nikuulize, unakahitaji yako sasa? Wewe unakahitaji? Kama unakaita mpenzi wangu, kama unasema tuna mahusiano, kwenye mabano mahusiano ni uzinzi, kwa sababu sio mke wako. Sasa vitu kama hivyo mimi nakupa hapa, ujipime hapo. Mwaka huu jipime hapo, lakini mwaka huu nakupa tena vigezo uvijue ili utembee katika hivyo, tukutane katika uzima wa milele. Kwa sababu mimi nakufundisha na mimi nafanya kama ninavyokufundisha. Mungu hana upendeleo. Nitakupa na andiko hilo pia. Nimesema ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka wa 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kumbuka nimekuambia ufalme wa mbinguni ndio uzima wa milele. Narudia. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi hapa ndio kuna ujumbe. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sasa unashangaa watu walitoa pepo, watu waliponya magonjwa, watu walitoa unabii, lakini anawakataa. Unaona, anawakataa kwa sababu ya mambo ya gizani ambayo wao walidhani hayaonekani, lakini nimekwisha sema Mungu tamficha nini? Mambo yote, maisha yetu yako wazi na utupu mbele za Mungu. Yanayofanywa gizani yanawekwa peupe mchana kweupe mbele za Mungu. Kwake ni mchana, mchana na usiku kwa Mungu wetu ni sawa sawa, hakuna kinachositirika. Kwa hiyo anasema sio wote utasema Bwana Bwana, kama sisi tunasalimiana hiyo salamu, Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia Bwana Yesu asifiwe, mimi nitajibu amina, ila mimi sijui undani wako, ila wewe ndani mwako unasikia kabisa, unashuhudiwa kwamba wewe unachosema wala hustahili kumtamka huyo Bwana, kwa sababu maandiko yako mengi. Mahali pengine anasema kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu, na katika amri zake anasema wala tusilitaje bure jina la Bwana. Sasa kama uko kwenye mambo yako wewe unayoishi ya ovyo ovyo unavyoishi, unawezaje kutaja jina la Bwana? Lakini anasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana, wacheni tu waniite Bwana asifiwe, wacheni waniite tu mimi ni mtakatifu, mimi ni nabii, mimi ni mponyaji. Wacha waseme wanavyotaka. Kama hivi mimi naweza nikasema mimi ni mchungaji, na kweli hata unavyoniona kitambulisho changu hiki hapa ni mchungaji. Lakini kama ni mchungaji mchana hivi, usiku ni mbwa mwitu, basi mbele za Mungu kuna hasara kubwa, kuna hasara kubwa, na ndio hii hapa. Hiyo siku itakapokuja, na labda hata nimeondoka duniani hapa, Mungu apishilie mbali, bado napenda kuendelea kuishi ili niongee na Watanzania wenzangu na ulimwengu mzima ni wahubiri Injili. Napenda kuendelea kuishi, lakini hiyo siku ya kuondoka ipo. Sasa ikitokea ya kutokea imefika, na mimi nisingependa nikataliwe kama tulivyosikia hapa. Unajua inakuwa ni surprise mbaya sana. Mtu ameshakuwa maarufu, ni nabii, ni mtume. Tunawaona ndugu zangu watumishi wa Mungu kwenye vyombo vya habari, mitume, manabii, wachungaji, maaskofu, mashehe, maimamu, tunawaona wanavyokuwa wamependeza hata kwenye studio, hata kwenye maeneo ya kazi zao. Lakini kama kwenye mabano Mungu amewakataa, hakuna hasara inayozidi hiyo. Na itakuwa ni surprise moja mbaya, kwa sababu hatakuwa na sehemu ya kurekebisha mambo. Hata ukisoma hii Mathayo 16 mstari wa 26 utasoma hiyo habari kwamba Mithali 16, Mathayo 16:26 iko habari kwamba itakufaidia nini kupata ulimwengu mzima lakini ukaipoteza nafsi yako. Ulimwengu mzima ukapewa. Unajua Mungu amekuwa ni, mimi nasemaga ni demokrasia original, kwa sababu ametuachia wanadamu kuchagua. Sisi tumeumbwa tofauti na viumbe vingine, tumeumbwa tofauti na wanyama. Sisi tuna akili, tuna ufahamu, tuna maamuzi, tuna utashi. Sasa ndio maana tunakwenda vyuoni, tunasoma. Mimi hapa ni doctor of philosophy, unasikiliza, nimesoma mpaka huko, lakini ni akili. Sijawahi kusikia mnyama ana doctorate yoyote. Lakini wanadamu tunaachana pale. Mbele yangu kuna uprofesa unakuja, lakini bado natakiwa kumtafuta Mungu na uprofesa wangu na udaktari wangu. Lazima nijue ya kwamba mambo ya Mungu ni tofauti na mambo ya dunia. Jinsi Mungu anavyotazama sivyo wanadamu wanavyotazama. Yeye anasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia, bali wale wayafanyayo mapenzi ya Baba yangu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Kinyume cha neno mapenzi ni machukizo. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuepukana na machukizo yanayomchukiza Mungu, hayo ndio lazima tuyapitie. Watu wajihadhari, ili yamkini wote tukutane katika uzima wa milele. Hata kama tukija kukusindikiza siku ya mwisho hapo, siku ya mwisho hapa duniani kwenye siku yako tunasema tunakusindikiza, Hata tukisema Mungu aiweke mahali pema peponi roho yako, basi iwiane na wewe ulivyokuwa umeandaa. Haiwezekani wewe umeandaa kwenda jehanamu, sisi tunamshawishi Mungu akupeleke katika uzima wa milele au peponi. Haitatokea. Ndugu yangu, sikuvunji moyo, lakini nakutia moyo tena, nakupa changamoto hiyo, nakupa challenge. Bado muda unao kugairi hayo maisha mabaya unayoendesha, ukamgeukia Mungu. Hii inawezekana, inawezekana. Sasa mambo matatu naomba uyajue chap chap. Mambo matatu uyafahamu chap chap kabla sijafika mwisho. Ujue neno hili kwamba kuna kukataliwa kama nilivyokusomea hapo, lakini kwenye mabano ili usikataliwe, nimeshasema japo nilikuwa sijasoma andiko hili, kuna kujinyima, kujinyima, kujikana mwenyewe, kama sio tajiri, kama sio msomi, kama sio mheshimiwa, lakini unajinyima mambo yanayomchukiza Mungu, ulevi, uzinzi, wizi, dhuluma, rushwa, vitu kama hivi ambavyo vinamchukiza Mungu, unajiepusha navyo, unajinyima kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kumpendeza Mungu. Kumbuka, ukiepukana na kumchukiza unatafuta kumpendeza. Sasa naongea kama mwalimu. Kinyume cha neno kupendeza ni kuchukiza. Kwa hiyo tufanye mapenzi ya Mungu, tumpendeze Mungu. Mapenzi inatokana na kupendeza. Machukizo inatokana na kuchukiza, kuchukia. Bwana anakuchukia, anachukia, anachukia, machukizo. Umeona? Kuna kukataliwa, hilo ulijue. Wakorinto wa kwanza uende usome ile sura ya 9 mstari wa 25 mpaka wa 27. Utakutana na maneno hapo kwamba hata wanaopiga ngumi, wanaofanya michezo, narudia hilo andiko, uandike, utasoma mwenyewe, muda wangu na kwenda. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25 mpaka wa 27. Nenda kasome hapo. Anasema hata katika machezo, hata katika ngumi, watu wanajinyima vyakula vya namna mbalimbali na kujinyima starehe ili wapate taji. Lakini anasema hao wanatafuta taji iharibikayo, lakini sisi tunatafuta taji isiyoharibika. Kwa hiyo lazima na sisi tujinyime dunia hii na mambo yake ili tumpendeze Mungu. Na ukijinyima dunia hii na mambo yake, utajikuta wewe ni mtu wa msikitini, wewe ni mtu wa kanisani, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu mwanana, wewe ni mtu mnyenyekevu, wewe ni mtu mwenye upendo, wewe unatafuta kumpendeza Mungu. Japokuwa tunafanya kwa imani, kwa sababu mpaka ukutane na mafundisho kama haya uelekezwe vizuri. Hilo kwanza ulijue. La pili, kuna kukusanyika kwa hasara. Hilo la pili. Nimekuambia mambo matatu chapu chapu. Kwanza nimesema kuna kukataliwa, na nilikwisha tangulia kukuambia Mathayo ile sura ya 7. Kuna kukataliwa bila wewe kutarajia. Wewe unajua unaenda vizuri, unafanya vizuri, mambo yako sio mabaya, lakini unakataliwa, unaambia nenda zako huko sikujui, wewe utendaye maovu. Unajiuliza, mbona nilishaacha kwenda kwenye pombe? Mbona nilishaacha uzinzi? Ni wapi sasa? Ni wapi? Yako mambo ambayo nitakwambia pia mwishoni hapa wakati nakuaga. Lakini mambo matatu, la kwanza kuna kukataliwa, la pili kuna kukusanyika kwa hasara. Ukisoma Warumi ile sura ya 10 ule mstari wa kwanza na wa pili, utasoma maneno pale, anasema watu hawa wana juhudi nyingi, wana juhudi kubwa, wana juhudi nyingi katika kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Wanakusanyika kwa hasara. Ndio maana yake unakuta watu wanakusanyika kwenye ibada, kama yule niliyekuambia anasema, mchungaji, mimi sikosi ibada hata ingekuwaje. Mwingine anasema hata ingenyesha mvua ya mawe mimi siwezi kukosa ibada, naelewa umuhimu wa ibada, mzee Mutashi. Sasa kosa langu liko wapi? Kuna kukusanyika kwa hasara. Ibada ukosi ni kweli. Nikuulize, hata umetoka sasa hivi kwenye ibada na kuuliza wamefundisha juu ya nini leo? Hata hivi tunazungumza hivi unanisikiliza, nikifunga kipindi hapa nikakupigia simu unanipongeza, mzee hongera sana mzee, mambo sio mabaya kwa kweli mzee, Mungu akubariki. Nakuuliza, nimesoma andiko gani?
Wewe mzee sasa wewe si ulikuwa unaongea mwenyewe? Ndiyo, juu ya nini? Mzee si ni uzima wa milele kwamba sasa hapo mzee, hayo ni mengine. Sasa mimi nimekuelewa, mimi nakupenda. Sasa unaweza ukaona hiyo, nimekupa mfano wangu sasa hivi tu, lakini makanisani huko na misikitini, wewe fuatilia watu wanakwenda wanatulia kama hivi nilivyotulia, wanasikiliza kama vile hotuba fulani hivi ya kisiasa au taarifa ya habari, halafu amenyenyekea, wanafikia mahali pa kwenda kutoa sadaka, lakini angalia sadaka anayotoa pia sio, haifanani na Mungu anayemtumikia, anayesema anamtumikia, lakini anatoka pale tumemaliza, anaenda zake. Wengine anatoka pale anaunganisha kwenda kwenye pombe. Wengine yuko mle mle kwenye ibada kabisa, ana chati kabisa na hawala yake. Mimi nawatajaga moja kwa moja, sina aibu. Na hawala yake anawasiliana naye hapo na mpenzi wake. Kama unakawia huko mimi najiondokea bwana. Na yeye anamjibu nakuja sasa hivi, akiendelea mimi naachana naye. Na yeye anajibu poa poa. Ndio yuko ibadani anasema poa poa. Huyo kuna usalama wowote? Hata kama anasema sikosi ibada inamsaidia nini? Kumbuka nafafanua kipengele cha kukusanyika kwa hasara. Januari mpaka Desemba unahudhuria ibada za kuchati. Januari mpaka Desemba unatoka kwenye ibada unaunganisha na mambo yako, wala hujui kinachoendelea. Hata ungeulizwa tumesema juu ya nini, hujui. Sasa ibada zinakusaidia nini? Ndio kukusanyika kwa hasara. Wala ibada nyingi sio kigezo kwamba mtu anakwenda kwenye uzima wa milele. Kinacholeta angalau uelekeo ni pale ambapo mtu anafundishwa, anazingatia, anaweka maanani. Nitafafanua mwishoni huko. Kwa hiyo hilo nilitaka ulijue kabisa kabla sijaenda mbali. Lakini kipengele cha tatu nilitaka kila mtu afahamu. Nimesema matatu chap chap. La tatu lazima ufahamu kwamba Mungu hana upendeleo. Katika hukumu zake Mungu hana upendeleo. Yeye hatazami sura za watu, yeye hapendelei kabila fulani wala taifa fulani. Lakini anasema katika kila kabila, katika kila taifa, mtu yeyote amchaye na kufanya mapenzi yake hukubaliwa na yeye. Natamka hilo la tatu hilo, Mungu hana upendeleo, lazima ulijue. Usio ukawa unafanya mambo kwa sababu unatoa sadaka, unajua umeshamnunua Mungu hapo. Au umetoa sadaka kubwa, au umejenga nyumba ya ibada peke yako, au umemnunulia gari kiongozi wa anayekuongoza, kiongozi wa imani, au unaitunza nyumba yake wewe kuanzia chakula asubuhi mpaka jioni, unahusika wewe, unaambia mchungaji, wala usihangaike na chochote, mimi nipo kijana wako, mimi nipo jembe lako, mimi nipo mchungaji. Bajeti yote ya mama nipe mimi. Hata ufanye bajeti, hata ujenge nyumba ya ibada, hata ununue vyombo vyote vya kwaya peke yako, kama wewe unaishi ndivyo sivyo, ndani ya moyo wako hamna neno lolote wala hofu ya Mungu. Ukidhani kwamba kwa kufanya hivyo umenunua leseni ya kufanya uzinzi, ya kulewa. Wengine walewi hadharani kwenye mabaa, kwenye nini, ya nyumbani kwake ni baa tosha kabisa. Ana vinywaji vya kila namna. Lakini nakwambia sadaka zako hizo unatoa na kila kitu unafanya hivyo, bado haijamshawishi Mungu kabisa uende katika uzima wa milele. Fanya yoyote, lakini lazima ufanye mapenzi yake. Lazima kuishi maisha ya kumcha yeye. Lazima. Na mwanadamu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ndio maana tuko tofauti na viumbe vingine. Hujawahi kukuta kundi la fisi wanamsifu Mungu au kundi la simba wanapiga pambio. Hata tembo na uzuri wake na ukubwa wake na wanyama wote hao, nisitaje kupoteza muda, lakini tumeumbwa tofauti na hivyo vyote. Sisi tumepewa busara, tumepewa hekima, tumepewa akili, tumepewa maarifa, tumepewa utashi, tumepewa mikono. Mikono yangu naitazama hivi. Tumepewa mikono tumpigie Mungu makofi. Tumepewa vinywa vyetu tumwimbie, tumsifu. Amefungua milango, nimekuwa tajiri, nitoe sadaka inayofanana na mimi jinsi nilivyoheshimiwa. Mahali pengine katika Luka 12 ule mstari wa 48, Anasema aliyepewa vingi kwake vingi vitatakiwa. Unaona, katika kutoa sadaka, katika kutoa zaka hatufanani. Labda nije niombe kibali nifundishe hilo somo la utoaji lijitegemee lenyewe, watu waelewe ili watoe katika mpango wa Mungu, wabarikiwe. Kwa hiyo unafanya hayo yote unafanya, ndugu yangu, mimi nasema fanya, lakini tafuta mapenzi ya Mungu, tafuta kuishi maisha ya kumcha Mungu, tafuta kuwa na kicho cha Mungu ndani mwako, epukana na dhuluma. Mahali pengine watu wana utajiri wa kudhulumu watu. Sasa utajiri huu, hata kama unanunua vyombo, hata kama umeninunulia gari, unafikiri inakusaidia kuingia katika uzima wa milele? Hayo ndio maana mimi nayafundisha hapa, na hayo ni maandiko. Soma Matendo ya Mitume sura ya 10. Soma pale mstari wa 34 mpaka wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na 35. Usome pale, muda unitoshi ningekusomea. Pale kuna neno linasema, hakika natambua, huyo ni Petro, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa, ningeongezea katika kabila, katika kila lugha, katika kila rika, watu wanaoishi katika mapenzi yake na kuishi maisha ya kumcha yeye hukubaliwa na yeye, hukubaliwa na yeye. Kwa hiyo Mungu hakukubali mpaka uchague kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu, kuepukana na dhambi, kuepukana na uovu. Unajua ukisoma habari za Ayubu muda utoshi. Soma habari za Ayubu utiwe moyo. Ayubu alikuwa mwanadamu kama sisi na aliteswa sana kuliko mtu yoyote, haijawahi kutokea na haitatokea majaribu aliyopata Ayubu, lakini alikuwa ni tajiri kuliko watu wote wakati huo, Biblia inasema. Lakini pia ni mtu aliyeishi maisha ya kumcha Mungu. Lakini pamoja na hayo, akitoa sadaka, akiishi maisha ya utimilifu, anatafuta ukamilifu na utakatifu, akiepukana na uovu. Ina maana ya kwamba pamoja na hayo yote anaishi maisha ya kumcha Mungu, uovu haumuogopi, unamfuatilia. Lakini kuepukana na uovu ni kazi yake mwenyewe. Kuepukana na uovu ni kazi yangu mimi mchungaji. Kutoka hapa nikavua kola hii, nikavua jeans, nikavaa t-shirt, nikavaa raba, nikaenda kwenye disco. Alafu wanaoniona kule nawaambia, jamani, hii ni idara nyingine. Unajua sio kila wakati ni ibada. Nipo tu. Mnasemaje? Wachungaji wengine unasema, unawaita watu washikaji, mnasemaje? Sisi hatujui mambo ya washikaji. Hivyo Viswahili vinaingia masikioni mwetu kwa bahati mbaya kabisa. Sisi hatuko miongoni mwao, ndio maana tumetengwa maalum. Unaitwa mtumishi wa Mungu, kujinyima mambo mengi. Mahali pengine nikawachekesha watu nikasema hivi hivi unavyoniona hivi inaingia akilini kweli, iko siku nikute nimekaa chini ya mwembe hivi na kunywa uji. Pamoja na kwamba uji wa pilipili manga na upenda, ni mzuri, ni mtamu, wameweka na maziwa ya Nido. Lakini si nimwambie mke wangu anitengenezee. Na mimi ninavyoutaka, ninapoutaka na ninaupenda hivi, nimetamka kitu ambacho nakipenda. Namwambia mama, nahitaji uji leo, unaonaje huko nako kwenda unichukulie uji au nipikie? Na kunywa hapo nyumbani. Lakini siwezi kwenda nikaaibisha hizi nguo. Nguo hazina kitu, lakini nguo zinanitambulisha mimi ni fulani. Nikae hapo na wananchi hapo, tunakunywa uji, tuna nini? Au tunakula makongoro. Saa nyingine nikawachekesha watu, ukute mimi mchungaji kama mimi hapa, nimekamata kongoro napiga bone marrow itoke kwenye mfupa. Alafu nimeshagombana na muuza makongoro pale. We binti, nilikwambia hiyo futi ni ya kwangu. Umemuuziaje huyu? Tangu jana nimelibuku futi. Mchungaji mpaka unajua futi. Bora kujiuzuru hiyo kazi ukafanya ingine. Unaona? Sasa sio mchungaji tu, ni mtu yeyote ambaye Mungu ameshakuheshimu, amekupa nafasi, ishi maisha ya kumpendeza, usimwaibishe, na kuepukana. Nilikuwa naongelea habari ya kuepukana na uovu. Tunaepukana na hayo maeneo hatarishi. Watu wanaenda wenyewe, sio kwamba bahati mbaya, wanayapenda. Hawajajinyima, hawajajikana wenyewe. Unasikiliza? Kwa hiyo hayo ndivyo mambo yalivyo. Kusema kweli, kila mtu akiishi maisha kutetemeka na kuogopa na kumcha Mungu, mimi nakuhakikishia kabisa uzima wa milele utakuwa ni wa kwako.
Sasa narudia kusema kwamba kuandaa maisha ya milele ni wewe mwenyewe unaandaa, au maisha unayoishi yanaamua uende jehanamu au uende katika uzima wa milele. Ukiwa mzima, yani unajua kabisa, ni kama tunayofanya mitihani. Kufeli na kufaulu iko mikononi mwako wewe unavyojibu pale. Hata wanakusanya makaratasi, watu wanashangilia, wanafanya hivi, lakini wewe moyoni unasema hapa hata 50 sidhani kama nitafika hata 50, kwa sababu ulichokijibu si unakijua. Sasa na maisha ndivyo yalivyo. Tunapokutanika hivi, hata ni sisi watumishi wa Mungu hivi pamoja hivi, tumependeza hivi, lakini kila mtu pale anasema hivi, Yesu akirudi sasa hivi hapa sinaweza ikawa ni jehanamu eti bwana. Akikumbuka mchepuko wake, akikumbuka hajatoa zaka na miaka, akikumbuka amepiga mke wake usiku, akikumbuka 1 2 3, na huko ndiko nakoelekea. Kwa hiyo mambo matatu hayo hebu yachukue chap chap kabisa, ujue kuna kukataliwa, hilo moja, lakini pia ujue kwamba kuna kukusanyika kwa hasara. 2023 naomba turekebishe mambo, tukusanyike kwa faida. Nenda kwenye nyumba ya ibada na Biblia yako na daftari lako na kalamu na usikivu wa kutosha kabisa, na simu zote zizimwe. Mimi wanaacha kwenye gari kabisa simu. Nitakuta missed call nitawapigia. Sitaki usumbufu. Sitaki usumbufu kabisa. Kama ni haja ndogo sijui nini nani, unaenda kabisa unamaliza, unakaa. Ukishakaa umekaa. Sio mahubiri mazuri kama haya yanaendelea, unaenda chooni. Unaenda kusikiliza simu. Huo ni utani. Alafu Mungu hadhihakiwi. Sasa nikupe vigezo chapuchapu hapa. Vigezo chapuchapu, hebu vitafute kwa nguvu zako zote wakati bado Mungu amekupa miaka ya kuishi. Na hasa hii 2023. Kigezo cha kwanza kabisa ni amani na utakatifu. Hilo neno nimelitamka pamoja kwa sababu kigezo cha kwanza hicho, amani na utakatifu, nimeitamka kwa pamoja, ndivyo ilivyoandika hata kwenye kitabu, kwenye Biblia Ibrania sura ya 12 mstari wa 14. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Ujumbe uko hapo, ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sasa kama hapana mtu atakayemwona Mungu, nimetangulia kukuambia kwamba Mungu hana upendeleo. Ikishatamkwa hivyo, hakuna nani wala nani. Nikisema nani wala nani, mmeshanielewa. Kuna watu wanaojihesabia haki kabisa kwamba hiyo ni ya vijana tu hiyo, mimi na Mungu bwana hakuna shida bwana. Na mimi nakwambia hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Uweze ukasema usinione hivi mchungaji, usinione hivi mke wangu ana mambo yake hapa na pale, of course tunaachana hapa na pale, lakini mimi ni mtakatifu bwana, mimi mbingu ni zangu bwana, yeye akitaka abaki mwenyewe. Hapana. Na mwimbaji mmoja akasema ibada njema huanzia nyumbani. Na mimi nasema amani ianzie nyumbani. Hapo kwa mke, kwa watoto. Mama nasema kwa mume na watoto, na wajakazi wenu kama wapo wafanyakazi, na wazazi wenu, na jamaa zote. Nikisema jamaa zote maana yake ndugu unaoishi nao, tafuta amani nao, tafuta kuwa na amani. Tena nasema kwa bidii, ina maana kuna kupoteza saa nyingine. Unajua kutafuta amani kuna gharama zake. Kuna gharama zake ambazo inabidi wewe uzijue. Na mimi ninachojua ni hicho tu kwamba kuna kujinyima mahali fulani na kupoteza. Ukubali mambo yaishe. Unakubali mambo yaishe au unapoteza ili mambo yaishe, ili umpendeze Mungu. Na hiyo ni amani. Lakini utakatifu ndio hivyo, kutafuta kumpendeza Mungu, nimekwisha fafanua huko juu. Sasa amani na utakatifu, amani na utakatifu haviachani. Sasa basi, mimi nadhani niende mapumziko kidogo tu, kidogo tu, siondoke eti nimeondoka. Mimi napumzika kidogo, nilete tangazo hili alafu Nitakuja sasa nimalizie kipengele kinachofuata. Kumbuka sasa nakupa vigezo. Hapo nadhani ndio chorus ya wimbo. Hapo nadhani ndio kiini cha somo, ndio faida hapo sasa. Vigezo 2023, tembea katika vigezo hivi ili kusudi uweze kurithi uzima milele. Kumbuka jehanamu sio sehemu yako. Wewe sehemu yako ni uzima wa milele. Na ndio maana Mungu amekutendea muujiza ukanisikiliza tarehe 1 Januari 2023. Na kwenda mapumziko, usiondoke.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu.
Ya, karibu ndugu mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu, lakini kipengele cha ibada au neno la Mungu. Nimekuwa naongelea kuhusu uzima wa milele. Sasa niko kwenye vigezo 2023. Ndugu yangu, tuagane vizuri. Jikite katika vigezo hivi kwa ajili ya kujiandaa mwenyewe kuingia katika uzima wa milele. Kama nilivyosema, maandalizi hayo unafanya mwanadamu wewe mwenyewe. Hakuna atakaye kuandalia, ni wewe mwenyewe. Na hilo nimelisema kwa sababu lipo katika jamii nzima. Makaburini tuna tabia hii, watumishi wa Mungu, unaomba sala ndefu, unaomba, lakini unahitimisha kusema Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Na mimi nasema kwa maneno yetu machache hayo hatuwezi kumshawishi Mungu abadilishe maamuzi yake na hukumu yake juu ya mtu ambaye aliishi anavyotaka alipokuwa hapa duniani katika fahari zake zote na utajiri na elimu na heshima, lakini Mungu akamtupilia mbali. Alafu tunamwambia Mungu ampokee. Sijui, tumwachie Mungu kwa sababu haya mambo yako katika uwezo na mamlaka zake Mungu. Lakini mimi kama mwalimu inabidi nikupe maangalizo kabisa kwamba hiyo usiitegemee sana kabisa. Tunafanya hivyo ili jamii tuelewe vizuri. Labda mimi sijawahi kusikia jambazi amefariki wanasema do, afadhali tupumzike sasa, litupe humo. Sisi sio wanyama. Atazikwa kwa heshima zote na ibada itafanyika, na mtumishi wa Mungu aliyekuwa pale anaongoza atasema sala ndefu, anamaliza kusema Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu, watu wote amina. Sasa nasema hiyo usije ukaitegemea hata kidogo. Kigezo cha kwanza ndio hicho, lakini kigezo cha pili ambacho inabidi uwe nacho ni kusamehe. Uwe na roho wa msamaha. Watu wengi wameacha uzinzi, wameacha ulevi, wamelipa madeni yote, lakini wana watu mioyoni mwao wameshindwa kusamehe.
Umeona? Anasema sitakusamehe mpaka Yesu arudi, ndio utakoma sasa. Na mwingine anasema hata Mungu mwenyewe anajua. Mwingine anasema nimekusamehe lakini sitasahau. Wahaya wana neno lao moja, mimi na sio kwamba nalipenda lakini nachekesha. Anasema ekyo wankozile kilimanywa mwatani. Yaani ulichonifanyia anajua jirani aliyeshuhudia, ila mimi sisemi. Sasa msamaha wa hivyo huo sio msamaha. Msamaha tafsiri yake ni kuachilia mbali kosa la yule mtu na kusahau. Wala huna haja ya kuwa na notebook ya kuandika makosa ya mtu, alafu siku nyingine unataka kumsamea amekukosea, unamsomea risala. Hapana, huo sio msamaha. Msamaha ni kusamehe na kusahau kabisa. Na ndio maana Mungu amekuwa mkali sana kuhusu kusamehe. Amesema usipomsamehe ndugu yako, hata mimi Baba wa mbinguni sitakusamehe wewe. Sasa kama hatakusamehe wewe, na wewe una matumaini ya kwenda kuishi naye milele, itakuwaje? Itakuwaje? Kwa sababu mbingu ni za watu waliosamehewa dhambi. Hapo mbingu za Baba hizo mbingu takatifu, hakipenyi kitu kinyonge hapo. Watakwenda waliosamehewa dhambi zao. Sasa wewe Mungu anasema kwa kuwa umeshindwa kumsamehe ndugu yako unayemuona, na mimi sitakusamehe wewe dhambi zako. Mahali pengine ndugu zangu wa Roman Catholic wana wimbo anaimbaga na upenda, anasema kama Mungu angechunguza makosa yetu sijui nini, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele? Wimbo naimbwa huo. Nani angesimama kama hukusamehewa? Sasa kama wewe umesamehewa lakini wewe hutaki kumsamehe mwenzako, ndio maana Mungu anasema hata mimi kwa kuwa umekataa kumsamehe mke wako kwa kosa hili, umekataa, umeshindwa kumsamehe mume wako kwa kosa hili, mtoto wako kwa kosa hili, mjakazi wako kwa kosa hili, hata mimi Mungu wako sitakusamehe dhambi zako. Sasa kama dhambi zako zinakaa, ndio kinakuwa kizuizi chako kuingia katika uzima wa milele. Sasa mimi katika mafundisho yangu nasema 2023, hebu omba roho wa msamaha. Mungu akusamehe, Mungu akupe ule wepesi wa kusamehe kwa wepesi. Una roho wa msamaha, unasamehe bila masharti. Msamaha wako uko nje nje. Hiyo ni Marko, nadhani nisome au muda wenyewe umekwenda nikwambie kilichopo. Ni Marko 11:25. Hata nisisome kwa ajili ya muda, nikwambie kilichopo ndio hicho. Ni Marko sura ya 11:25 mpaka 26, anasema kama usipomsamehe ndugu yako, hata Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Iko hivyo na hakuna mkato. Na Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kuna neno pale pia anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yeye anayesababisha hayo makwazo, afungiwe jiwe kubwa shingoni, atoswe kilindini. Kwa hiyo katika hilo, kwa sehemu ya pili, naomba wewe usiwe mtu wa makwazo, usiwe mtu wa kukwaza kwaza watu. Nimesema ibada njema inaanzia nyumbani. Usiwe mtu wa kumkwaza mkeo, usiwe mtu wa kumkwaza mumeo, mtu wa kukwaza watoto, mtu wa kukwaza watu kazini kwako, mtu wa kuwakwaza wateja wako. Wewe mteja kumkwaza mteja, yani mwenye biashara yake. Unaona, yani tusiwe watu wa kukwaza kwaza, kwa sababu kukwazwa, kukwaza, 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 neno linasema bora wewe ungefungiwa jiwe ukatupwa kilindini. Lakini wewe unayekwaza ukishituka ukawahi kuomba msamaha, ndio mstari wa 3 anaendelea mpaka wa 4, anasema kama ndugu yako akirudi na kutubu mbele zako na kusema nimekukosea ndugu yangu, naomba unisamehe. Biblia inasema msamehe mtu huyo, Hata kama atarudi kwako mara 7 kwa siku moja, bado anasema msamehe. Na katika Mathayo 18 kule Petro aliwahi kumuuliza Yesu, je, nimsamehe ndugu yangu hata mara 7? Yesu akamjibu, sikwambii hata mara 7, bali 7 mara 70. Hii inathibitisha kwamba msamaha unaozungumzwa hapa ni ule msamaha usiokuwa na mwisho, usiokuwa na kikomo, ni open, ni open, upo saa zote tu. Mtu amenikosea akija kuomba msamaha, haijalishi ametoka hapa sasa hivi, mimi nimsamehe. Ni mtu wa kuachilia, ni mtu wa kusamehe, ni mtu wa kuachilia, ni mtu wa kusamehe. Sio kwamba mimi ni mjinga, natafuta uzima wa milele, natafuta kusamehewa na Baba, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu hapa juu ya uso wa dunia. Bado ukisoma Efeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 13, soma pale utakuta hayo maneno anapoongea habari za ni Efeso sura ya 4 nadhani mstari wa 11 ukisoma mpaka 15 unaweza ukakuta maneno hayo kwamba tusamehe kwa wepesi na kwa urahisi. Hapana, hilo andiko naomba usiliandike, sijaliandaa vizuri, usiliandike hilo andiko, achana nalo. Ila nikilikumbuka ukinipigia simu nitakuwa nimelipata nikupe. Lakini yote hayo nitaka nikwambie, kusamehe kuwe nje nje, usiwe na masharti yoyote. Samehe, achilia, sahau. Samehe, achilia, sahau. Samehe, achilia, sahau. Unatafuta kuishi na Bwana milele, unatafuta kusamehewa na wewe. Lakini kigezo cha tatu sasa ni kuchunga ulimi. Kuchunga ulimi, labda hilo andiko nikupe, utakuja usome pia Mithali 18 mstari wa 21, anaposema uzima wa mtu na uhai wa mtu, uzima wa mtu na kifo cha mtu, mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi wa mwanadamu. Kwa maana ya kwamba yale unayoyasema yanaweza akaamua kukupeleka jehanamu au kukupeleka katika uzima milele. Inategemea ulimi unaotumiaje. Ndio maana katika Petro wa kwanza pia uandike hilo andiko, Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 10 anasema, unataka kuiona siku njema, wataka kuiona siku njema, uzuie ulimi wako usiseme uongo na wala usitende mabaya, uache mabaya utende mema. Uzuie ulimi wako. Kuzuia ulimi na kutokuzuia au kuachia inabaki katika uwezo wa mwanadamu, lakini unaweza ukazuia ukanyamaza. Lakini mahali pengine mimi nawafundisha watu kwamba unaweza pia kama umejaa neno la Mungu, kama hivi nimefundisha kutafuta utakatifu, kutafuta kuishi maisha ya kumcha Mungu, ina maana hizo ibada utakuwa umejaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Unakuta kuna neno linasema mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Kwa hiyo ikifikia mahali umejaa neno la Mungu moyoni mwako, hata ukisema unasema neno la Mungu, unasema matukufu ya Mungu, unasema maneno mazuri ya kufurahisha watu. Watu hawataki unyamaze. Kama hivi ninavyozungumza, watu wanatamani kipindi kisimalizike, lakini angalia, yanatoka moyoni yanakuja kwako, yanatoka moyoni yanakuja kwako. Mtu ananena yaliyojaza. Ina maana hayo mimi ninayosema mbele zako yamejaa ndani ya moyo wangu, nakupa wewe, nakupa wewe. Unatamani niendelee. Kwa hiyo mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Na Zaburi 119 ukisoma ule mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo utakuta kwamba ulimi na moyo vina mahusiano makubwa. Ulimi na moyo vina mahusiano makubwa na vinapokezana, vinasaidiana kukupeleka jehanamu au kukupeleka katika uzima wa milele. Mahali pengine katika ile Mithali sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 24 anasema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, na kinywa cha upotoe, yani kinywa cha maneno mabovu, uepukane nacho. Ina maana vinashirikiana. Mtu ananena yaliyojaza moyo. Kama moyo hamna neno, Ina maana kuna dunia. Hauwezi ukawa huna neno na dunia haimo. Kama neno hamna, umejaa dunia. Ndio maana hao watu niliokuambia wanakwenda ibadani lakini neno hamna, hata ukimuuliza wamefundisha nini hajui, lakini dunia imejaa. Haya mambo ya dunia hii yote anayo kabisa, lakini neno la Mungu hata moja hana. Ila ana jina zuri la Kikristo, ila hakosi ibada, ila ni mwana kwaya, ila ni 1 2 3. Sasa hayo mambo ukiyajua 2023 nina hakika tutaimaliza kabisa salama. Na kumbuka, ukishaishi maisha haya ya kumtafuta Mungu, hata kama una kazi zako zingine, unafanya biashara, unafanya kazi maofisini, unafanya popote, ukumbuke kabisa Mungu anakuwa upande wako na unakuwa na uhakika wa kuishi maisha mazuri hapa juu ya uso wa dunia. Haya maisha mafupi tuliyopewa pia ukajikuta unaishi maisha mazuri, hata kama ukija katika majaribu, katika shida za hapa na pale, lakini kama Mungu yuko upande wako, ushindi ni wa kwako. Kinachotatiza watu, kinachoshinda watu ni kule kuamua kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu. Kwa hiyo ndani ya hao watu, inawezekana ni wewe unayezungumza nawe, unakuta hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo anaweza akatamka lolote, kwa hiyo anaweza akamdhulumu yoyote, kwa hiyo hataki kumsamehe yeyote, kwa hiyo anaweza akaamua kwenda ibadani au asiende. Kama leo ni tarehe 1, kuna watu hawatakwenda ibadani. Christmas wengi walibaki majumbani, hawakwenda kabisa makanisani. Anasema leo nina wageni, napikia wageni wangu. Kwa hiyo anasema sasa nikienda ibadani nitapika saa ngapi? Sasa huo nao ni uchanga fulani, ni utoto ambao pia inabidi tuwasaidie watu wengine namna hiyo. Sasa unaweza ukajihesabia haki kwa mambo mengi, lakini kuna mambo mengine huyajui. Ndio maana nasema tusikilize vizuri walimu, tusikilize vizuri watumishi wa Mungu, tusikilize vizuri viongozi wako. Hata mimi kama kuna mtu mahali fulani anafundisha, anahubiri, mara nyingi mimi napenda kuchukua kalamu yangu na daftari langu, hasa kwenye TV kama hizi. Kuna masomo mazuri, unakuta mhubiri mwenzangu, mwalimu mwenzangu, anafundisha, mimi nimekaa hapo kwenye kochi langu na daftari na kalamu najifunza, maana elimu haina mwisho. Halafu natafuta kujua. Inawezekana huyu mtu ametumwa kwa ajili yangu aniambie jambo ambalo nalifanya, najua, najihesabia haki kwamba liko sawa, kumbe sio sawa. Vigezo, nakupa vigezo vya kwenda salama 2023 ukajikuta unampendeza Mungu na ukajikuta Desemba tarehe 1 Januari 2024 ukakuta una ushuhuda mkubwa. Kama hivi leo makanisani watu wana shuhuda kubwa kubwa tu, Mungu alivyowatendea mambo mazuri makubwa. Wana shuhuda walioishi maisha mazuri kama hivi ninavyofundisha. Lakini kipengele cha mwisho au kigezo cha 4 na cha mwisho sio kwa umuhimu, ni kwa ajili ya muda. Labda ikiwezekana baadaye nitasoma message zenu kama zitatumwa au nitawapa namba yangu ya simu tuendelee kuwasiliana. Kigezo cha 4 ambacho kitakufanya baada ya kufanya hivyo vitatu, sasa cha 4 ambacho kitakufanya pia upate kuishi maisha ya kumcha Mungu duniani, lakini pia una uhakika wa uzima wa milele, ni kumkumbuka Mungu. Nikisema neno kumkumbuka, ina maana kinyume chake kumsahau Mungu. Nasema kumkumbuka Mungu ni kigezo cha muhimu sana kwako unayenitazama, unayenisikiliza, badala ya kumsahau Mungu. Sasa labda nisome alafu nifafanue, nijiandae kukuaga, nisome hizo message zenu kama zitakuwepo. Kama hazipo basi mimi nitakuaga, nibaki nikupe namba yangu tutafutane. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8. Kumbuka naongelea kipengele cha mwisho au kigezo cha mwisho cha kurithi uzima wa milele. Ukikiangalia sana au ukinisikiliza kwa makini. Kumbukumbu la Torati ni ile sura ya 8. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, nisome mstari wa 12 mpaka 14. Najua mnaandika, tuko ibadani, tuko darasani. Andika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 14. Alafu utaruka uandike 17 mpaka wa 19.
Narudia, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 14, alafu 17 mpaka 19. Biblia inasema hivi: angalia, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu chako ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Napenda nimalizie hapo kwa hicho kigezo cha nne na cha mwisho kwa leo. Unataka Waswahili mnavyotumia lugha yenu kutoboa mwaka huu, hebu jikite katika mambo haya. Kwanza, ukiwa bado duniani hapa utatoboa kama unavyodai, lakini pia unakwenda na Mungu pamoja. Utakuwa na uhakika sasa wa kurithi uzima wa milele, kwa sababu umeijua kweli yake, na hiyo kweli kuanzia leo inakuweka huru. Naposema kumkumbuka Mungu, usimsahau Mungu, ni pale ambapo Mungu amefungua milango kwako, lakini unasikia watu wanalia huku. Wewe una vyeti kama wenzako, Mungu amefungua mlango, umepata kazi, watu bado wanalia. 1, 2, 3, mambo mengi ambayo Mungu anatutendea, lakini watu wengine bado, lakini wewe neema imekushukia. Sasa anasema usije ukamsahau Mungu aliyekutoa katika nchi ya Misri, na mimi wanasema aliyekutoa kijiweni. Ulikuwa kijiweni, mtu na sifa zote, lakini bado neema haijashuka. Vyeti unavyo, umesoma na utaalamu upo na kazi umeisomea na unaiweza, lakini huwezi kulazimisha kuingia kwenye ofisi za watu mpaka Mungu afungue mlango. Sasa Mungu amefungua mlango huu hapo. Umeingia, umefanya kazi, ndio ikawa mwanzo wa kuacha ibada. Kama ulikuwa kwenye kwaya, ndio mwanzo wa kuacha kwaya. Kila ukiulizwa, ndugu yangu, mbona tukukuona leo? Nasema unajua sisi wenye kazi zetu bwana. Kumbe bwana, nimegundua wakati sina kazi nakuwa na muda wa kutosha kabisa. Lakini sasa unajua sisi bwana, sijui bwana. Hata Biblia inasema Kaisari tumpe Kaisari, na anakuwa na maneno fulani akitapeli tapeli hivi ya kushawishi shawishi, lakini utamshawishi huyo anayekuuliza ataridhika, ila Mungu hajaridhika kwa sababu hajafungua mlango ukapata kazi ili upotee. Unaona, ulikuwa huna mshahara, huna chochote, sasa umefunguliwa milango, una posho, una mishahara, una mambo ni mazuri, hujakaa vizuri, umepanda cheo, mambo yamechemka hivi. Lakini ndio kwanza kabisa wanapotangaza mchango kwenye nyumba ya ibada, unasema hao nao wamezidi bwana. Hivi sijui hawajui kama tuna mambo mengine ya kufanya. Unajua mimi na simuelewi huyu mchungaji, unajua saa nyingine hao wameshafanya ni biashara hii. Wanatutukana, tunasikia. Sasa tutafanyaje? Tunayasikia ndugu yangu, tunavumilia, lakini tunafanya biashara gani? Kwa sababu tunakutengenezea wewe maisha, kwa sababu hakuna baraka yoyote ya Mungu utapokea bila kuwa mwaminifu katika mapato yako kumtolea Mungu, tena kwa heshima na adabu, alafu kwa uaminifu. Kumbuka nimekupa Luka 12:48, nenda kasome pale. Anasema aliyepewa vingi kwake vingi vinatakiwa. Kwenye sadaka hatulingani. Huwezi ukajilinganisha na mkulima wa kawaida au na mjane au na yatima au na mwanafunzi.
Wewe ni mtu mkubwa, Bwana amekuinua, una gari la kifahari liko hapo, una switch hapo mezani kwako, umetoka kwenye nyumba ya kifahari, wewe na mama na watoto mmechenji 5,000. Hata hiyo ni kubwa. Watu wanachenji mpaka 2,000. Wanagawana gawana pale. Huyu 500, huyu 200, baba mwenye mji 1,000. Mama 500, watoto 100, 100, 200. Wanaenea wote, alafu unawauliza nyote mna sadaka sasa? Mnaondoka sasa, mnafunga jumba lenu la kifahari, mnapanda gari lenu la kifahari, mnakwenda ibadani. Ibada yenyewe ona unavyopiga makofi. Sasa labda Mungu amekujalia afya yako ni nzuri, basi unapigia hapa hapa. Hapa hapa, hutaki kusumbuka. Hutaki kusumbuka bwana mkubwa, umeshabadilika sasa. Sema makofi makofi nayo kucheza cheza hii kwa ajili ya watu, mimi nadhani wapo wa hivyo. Alafu namshangaa mzee Mutashi, Dr. Mutashi namshangaa anacheza cheza hapa. Hivi ndugu yangu mtazamaji, nichomekeze, sijui umeniona kwenye wimbo wangu wa kwanza ule. Nadhani wataucheza tena uangalie wimbo wa Christmas. Nacheza na mama mchungaji. Utadhani sio dokta. Dokta mwenyewe mchungaji na mama dokta, tupo tunacheza, tunamchezea Bwana. Tumejiachia. Katika mambo ya kumwabudu Mungu, hauwezi ukachagua watu wa kuabudie kwa niaba au wakusifie kwa niaba. Maana mwingine anakuwa nyumbani anawapa watu vihela hela pale, aisee, mtaniwekea nani sadaka zangu huko nani. Mimi nategemea wageni, of course kwenye saa 4 nina wageni watakuja hapa sasa, sijui basi mtaniwekea nani hiyo, na kama kuna michango mtaniambia. Mungu hana shida na hela yako, ana shida na wewe mwenyewe, bosi, tajiri, mheshimiwa, wewe ufike ufungue mdomo wako, msifu, mwabudu. Ametuumba ili tumwabudu, tumsifu, basi, sio kwa niaba. Wewe hapo upige makofi kabisa kama una akili timamu, alafu simame umchezee kabisa kama una akili timamu. Hivyo ndivyo anataka, atasema huyu mtoto amenyenyekea kweli, ananipenda. Alafu unatoa sadaka inayokufanana hilo gari. Sasa mfukoni una laki, kwenye koti una milioni, sio utapita wapi ufanye nini? Benki inasoma, nimekuambia mwanzoni pale, sufuri zingine watu wameshindwa kuzitafsiri kama ni bilioni au ni trilioni. Si ujitolee basi ujenge hata hilo jengo la nyumba ya Mungu, ukajenge mwenyewe peke yako, usiwatabishe watu. Jamani, mimi Mungu amenibariki, nadhani hii kazi niachie mchungaji. Nilikuwa naomba unipe ramani ya jengo hili unalotaka wewe. Hey, si unatafuta uzima wa milele? Huwezi ukajifananisha na watu wengine ambao bado hawajabarikiwa. Kumbuka tunabarikiwa hatua kwa hatua, huyu hivi na huyu hivi, tunakwenda kwa zamu kwa zamu kwa zamu. Zamu hii ni wewe ndugu yangu, umewanda, mambo ni mazuri. Kumbuka hapa ametaja mpaka fedha yako itakapokuwa imeongezeka, dhahabu yako itakapokuwa imeongezeka, mifugo yako itakapokuwa imeongezeka. Kama vile haitoshi akasema na kila kitu chako ulichonacho kitakapokuwa kimeongezeka, hapo moyo wako usiinuke ukasema ni kwa nguvu zangu nimejipatia utajiri huu. Lakini utamkumbuka huyo Mungu anayekupa hata hizo nguvu za kutafuta huo utajiri, anayekuamsha. Sasa niwache hiyo salamu ende nayo basi, mwe mnasalimiana kama mimi ninavyosalimia watu. Mimi nasalimia mtu namuuliza hivi, umeamshwaje na Bwana? Hakuna anayejiamsha. Hakuna anayejiamsha. Mungu akigoma kukuamsha, historia ni nyingine kabisa. Mke wako atakugeuza, atakugeuza na kuamsha, hakuna kugeuza, hamna. Anatoa taarifa sebuleni, jamani, baba yenu mimi namwamsha, naona hivi kuna nini, njoni mnisaidie. Watageuza, watageuza, hamna. Tayari jina limeshabadilika, sio baba yenu tena, marehemu. Jamani, tutaimba wimbo huu, kwaya fulani itaimba wakati tunatoa heshima zetu za mwisho kwa mwili wa marehemu. Aya, mwili wa marehemu utakaa huku, hebu fanye, hatajwi mtu jina hapo. Jina limebadilika kwa sababu ya kwako yameisha.
Ya kwako yameisha. Sasa ndio mimi nawatengenezea mazingira hata kabla hatujaondoka mwilini, lakini tule mema ya nchi. Maana Biblia inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Yaani kabla hujaondoka kwenda kwenye uzima wa milele hapa duniani upate heri. Upate heri. Mahali pengine nikawaambia watu ni pamoja pia na kuishi na wazazi wetu vizuri, watutamkie maneno mazuri. Asa mheshimu baba yako na mama yako na kumtii, ili uwe na siku nyingi hapa duniani na uweze kuishi, upate maisha ya heri. Watu wote wakuite heri. Umeona? Na sasa unapozidi kuwa mwaminifu kwa Mungu, unaishi maisha ya heri. Biblia inasema kwenye Zaka kule Malaki sura ya 2 nadhani. No, ya 3. Sura ya 3 anasema na ulimwengu mzima utakuita heri. Ulimwengu mzima utakuita heri. Maana yake utakuwa tajiri, utawanda sana, utapata utajiri, utapata ukwasi kwa ule uaminifu katika mali zako, umemkumbuka Mungu. Sisi katika nyumba za ibada tuna nafasi tofauti tofauti. Kuna manager mle, kuna wakurugenzi mle, kuna maafande mle, kuna waheshimiwa mle, labda mheshimiwa waziri unaabudu hapo. Huyo mchungaji wako natamani siku moja na mheshimiwa waziri aabudu kwangu. Tunapata neema fulani fulani hivi. Sasa kama anajitambua huyo waziri anasema naona kama mna ujenzi hapa. Basi mimi natoa milioni 10. Kila mtu anashangaa, jamani, Mungu ametutembelea leo. Sasa huyo mtu ujue Mungu anakwenda kumuinua. Hata kwenye jimbo lake fuatilia, apigi kelele sana huyo. Ukisoma Mithali 16 mstari wa 7, Mithali 16 mstari wa 7, Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu humpatanisha hata na adui zake. Atapigiwa kura hata na wapinzani kabisa huyu mtu. Na siku za uchaguzi zikikaribia wanawaambia kabisa hao waheshimiwa, nawaambia sasa mkaribieni Mungu sana, mtuone sisi watumishi wa Mungu. Wacha kwenda kwa waganga wa kienyeji eti nitazamie hali ya hewa. Hali ya hewa njoo kwangu, mimi nitakwambia hapa Bwana asema 1 2 3. Tuna ujenzi hapa, tukamilishie darasa la watoto. Wala sio rushwa. Jipendekeze kwa Mungu, ndiye ana vyote hivyo. Sasa mimi nipokee sasa kama kuna message zozote za maswali yenu, maoni yenu. Na kama hayapo mimi niwape namba yangu ya simu, mnitafute. Lakini hicho nilichomaliza na wewe nacho hiki ni cha uaminifu na kumkumbuka Mungu. Ninaomba hapo nipigie simu nikuelekeze hata mambo ya zaka, nikuelekeze mambo ya malimbuko, nipigie simu. Muda utoshi nikwambie mambo yote hapa. Lakini ninachotaka kukwambia, usije ukawanda, usije Bwana akakuinua ukawa na wewe ukajiinua. Anavyokuinua Mungu, hebu endelea kujishusha chini ili aendelee kukuinua. Na ukiinuliwa na Bwana hakuna awezaye kukushusha. Na ukishushwa na wanadamu, ukiinuliwa na wanadamu wanakushusha saa yoyote. Hayo mambo yanatupelekea kurithi uzima wa milele ndugu zangu. Nimekuja kwako kwa uaminifu, nimekupa mambo mengi mazuri mazuri mazuri. Niishie kusema kwamba Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki. Na nikuombee sasa, lakini kabla sija kuombea nikupe namba yangu ya simu nitafute 0767 493 793. Narudia 0767 493 793 au Airtel 0784 493 793. Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, Kanisa EAGT Kiloleli Mwanza. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako na mtazamaji huyu ambaye amekuwa mwaminifu tangu mwanzo kukusikiliza wewe Mungu uliyekuwa unasema naye kupitia kinywa changu. Na kushukuru pia kwa uaminifu ulioweka juu yangu, nikayasema yote ambayo Bwana umenipa kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninajua amepata faida wala si hasara. Ninachoomba kwako, wabariki wote walioamua kukusikiliza, wawe na mwaka mzima wa faida, wawe na mwaka mzima wa kuinuliwa, wawe na mwaka mzima wa baraka. Bariki kazi ya mikono yao, bariki roho zao, bariki maisha yao, uwabariki Mungu, waepushe na magonjwa na balaa za kila namna. Lakini zaidi sana nimweke mikononi mwako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye analitumikia taifa hili. Tunaona bidii yake, sisi sote tunashuhudia, lakini pia wote wanaomsaidia kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu na vyombo vyote vya ulinzi na mihimili yote mitatu ikishikamana pamoja